Kwenye maisha kila kitu kina wakati wake. Wanasema kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Yaani nyakati zipo na kila mtu ana wakati wake. Kwa hiyo leo nimetamani sana kukupa hamasa mwanamke ambaye umekata tamaa, yaani unaona kabisa kwamba mambo yako yamegoma, hayaendi. Unatamani uache kila kitu, unasema haiwezekani, bora niache, bora nitulie chini kwa sababu mambo hayawezekani. Hapana, mimi ninakwambia maisha ya kukata tamaa yatakufanya usione kesho ambayo ulikuwa unaiota. Hakuna aliyebarikiwa kwa siku moja. Tumetofautiana akili, tumetofautiana uwezo, tumetofautiana upambanaji, tumetofautiana vitu vingi. Yaani Mungu kila mtu amempa namna yake kwenye kupambana na kwenye kutafuta. Na kama nilivyosema nyakati, kwamba nyakati zipo. Inawezekana wewe huu wakati ulioko sasa hivi ndo wa kupitia hicho ambacho unakipitia sasa hivi, lakini haimaanishi kwamba wewe kesho yako haitakuja kuwa bora. Sio kweli. Unalala leo, unaamka kesho tena, unakuwa umepewa uzima, umepewa tumaini la kuendelea mbele. Hiki kitu nimekuwa nikikirudia mara nyingi sana kwamba unapopewa uzima, maana yake umepewa nafasi ya kufanya tena na tena. Kwa hiyo haijalishi leo umepata moja, haijalishi jana ulipata sifuri, lakini kesho na kesho kutwa unaweza ukapata kitu kizuri, maadamu una malengo, maadamu una maono, maadamu unajituma na kufanya kazi. Kwa sababu unafanya kazi, kuna wakati utavuna tu. Hauna sababu ya kukata tamaa au kujichokea, au kujiona wewe mnyonge, au kuona mbona wengine wanafanya vizuri zaidi, au mbona wengine wana makubwa zaidi. Hata wewe makubwa ya kwako yapo yanakuja. Kikubwa na cha msingi ni kuhakikisha unachokifanya kinaendana na kile ambacho wewe unakiweza. Maana wakati mwingine tunakata tamaa kwa sababu tunalazimisha kufanya vitu ambavyo wakati mwingine hatuna uwezo navyo. Ni vyema ukakubali kuanzia chini, ni vyema ukakubali kuanza na ulichonacho ili uweze kwenda na hatua. Wanasema unapanda ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka unafika juu. Kwa hiyo huna sababu ya kujiona kwamba wewe hapo ulipo ni padogo sana, kwamba eti kesho na kesho kutwa utaweza kufikia pakubwa. Hapana, haiwezekani. Nafasi ulionayo hiyo ndio ya kwako. Kwa hiyo endelea kuipambania, usichoke, jitume, usijihurumie. Wengi watu tunajihurumia, yaani unaona kwamba tena, na wengine wana tabia kukatisha tamaa wenzao. Hey, unaamka kila siku saa 11 unakimbizana wapi? Hey, wewe nawe upumziki, wewe nawe hapana, wewe ndo unayejua. Huwa tunakutana mabarabarani huko, nasema leo asubuhi kuna mahali nilikuwa nazungumza nikasema tukitoka nyumbani kwetu tukikutana barabarani, kila mtu yuko na mbio zake, kila mtu anajua nyumbani kwake amefunga mlango huko, ameacha machungu ya namna gani, au ameacha mahitaji ya namna gani, ameacha wanaomwangalia wanamwangalia kwa kiwango gani. Kwa hiyo wakati mwingine vinavyotusukuma sisi tusikate tamaa ni hata wale watu ambao tumewaacha au ni zile hali ambazo tumeziacha, kwamba mimi nikilala usingizi au mimi nikikata tamaa, kuna watu nyuma yangu watakata tamaa kabisa. Nikisema mimi leo nasema basi naacha siendi, kuna watu nyuma yangu ambao maisha yao hayataendelea mbele. Kuna watu nyuma yangu ambao hawatakula. Kuna watu nyuma yangu ambao shuleni ndo basi tena. Kuna watu nyuma yangu ambao na wao wataona kabisa kama maisha yamefika mwisho. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukata tamaa, no matter what. Chochote unachokipitia leo hautakipitia tena kesho. Usichoke, jitume, fanya kazi kwa bidii, kuwa mbunifu, tafuta washauri wakusaidie. Inawezekana unachotamani kukiacha leo, yupo mtu amepita hapo, ukimshirikisha atakwambia my dear, na mimi kwenye mchakato huo nilipita, lakini nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikaweza kujiokoa na nikaweza kwenda. Lakini kikubwa kuliko yote, tujifunze kuwa na watu ambao wanatupa maarifa au sisi wenyewe tunaongeza maarifa. Kadri unavyojifunza, Kile kitu ambacho unakipenda na ukakiongezea maarifa, ndivyo unavyojua wenzako wanafanyaje, ndivyo unavyojua mbinu mpya, ndivyo unavyojua kwamba kumbe hapa nilipokaa nina uwezo wa kutoka na kupiga hatua nyingine ya maendeleo. Kinachotusababisha wakati mwingine tukate tamaa kwa sababu hatupendi kujiongeza, hatupendi kujifunza. Tumejifungia ndani ya boksi, lakini huko nje kuna vitu vingi vizuri ambavyo tunaweza tukajifunza na tunaweza tukakua. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, usiogope, usihofu, pambania unachokiamini. Ipo siku utakuja kupata matunda ya kile ambacho unakipenda. Lakini nimalizie kwa kusema hivi, ninawakaribisha wanawake wote tarehe 29 mwezi wa 11 Mbezi Garden. Njoni tufurahi kwa pamoja. Njoni tuone wanawake wanavyofanya vitu vyao. Wale ambao walikataa kukata tamaa, walisema haiwezekani, iwe jua iwe mvua, mimi nimo tu. Tujifunze kwao. Tiketi ziko tayari, vitenge vipo. Wasiliana na mimi 0758 59 32 20. Nitakupatia tiketi yako, nitakupatia kitenge chako na nitakufikishia popote pale ulipo. Kwa hiyo karibuni sana, mje mjifunze, mjiongezee nguvu, tujiongezee nguvu na hamasa ya kusogea mbele. Ushindi ni lazima. Wakati ulioko leo wala usikutishe wala usikushtue. Unayo kesho ya baraka, kesho kubwa yenye mafanikio mengi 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 sana. Mungu awabariki sana, nawapenda nawatakia kila la heri.